Habari za wakati popote pale ulipo. Basi leo hii tena nilitembelea eneo letu la Ubungo Interchange. Leo ni tarehe 29 mwezi wa 9, karibu tunaingia mwezi wa 10 kwa mwaka 2020. Basi kumbe hapa ni Ubungo Interchange na majira ni saa 3 asubuhi. Basi ni foleni ya kawaida katika jiji la Dar es Salaam. Mida hii watu wengi wakitokea huku Kimara, wakitokea Kibamba, Mbezi na kadhalika, ndio wanaingia ili kwenda kuwajibika kazini. Kwa hiyo kwa kweli muda huu kwa Dar es Salaam foleni kawaida, ingawa foleni hii pia imesababishwa na shughuli ambazo zinaendelea pale katika interchange. Ujenzi bado unaendelea na barabara zimejifunga, yani zimefunguliwa upande upande ili kuruhusu ujenzi uendelee. Basi na mimi leo naona nikulete pia tuendelee na wajibu wetu kama wananchi, tuone shughuli zinazofanyika, kazi zinavyotendeka katika ile eneo la interchange. Basi lengo kubwa ni kukuonyesha ile barabara ya pili, ile ya juu kabisa ambayo hapa unaweza kaiona kupitia kwenye magari juu, ile inayojengwa kule juu ndio kunako kupeleka. Lakini basi kwa sababu niko kwa mguu na niko natembea kuelekea kule, nikaona basi nianze kuchukua toka huku ili muweze kuona hata hii barabara ambayo ilishakamilika kwa kifupi. Inaona bado tu wanatengeneza hizi miundombinu ambayo iko upande wa waenda kwa miguu. Taa kama mnavyoziona zimeshajengwa tayari na kadhalika, na minara yake hiyo hapo, lakini bado kuna shughuli ndogo ndogo za kumalizia kukava haya ma same tank ambayo yamewekwa kwa ajili ya control mafuriko na kadhalika. Basi ningependa pia niwashirikishe mpate kuona hii njia leo hii. Kwa kifupi ni wiki, ni siku za mwisho za mwezi wa 9, naingia ni mwezi wa 10. Basi mpate kujionea serikali ya Tanzania inafanya nini mpaka hapa tulipo. Kama nilivyosema, sio siasa yoyote, kwa sababu mimi pia sio mwanasiasa, siko upande wote, lakini kama mwananchi ni wajibu wangu kuona serikali inafanya nini, nisije nikasema tu kuhusu serikali afu sijui ni nini. Kwa hiyo hata binafsi naamini kwamba hata wewe pia kwa namna moja au nyingine unawajibika pia kuiadabisha serikali, kuangalia wanafanya kitu gani, na wewe pia una wajibu wa kuitetea serikali yako, lakini hauwezi ukaitetea kama haujui inafanya nini. Ninapomaanisha kutetea sio tu kwa hapa ndani ya Tanzania, kwa wale ambao wamebahatika bahati nzuri au mbaya wako nje ya Tanzania pia wanaweza wakajisifia kwamba serikali yao inafanya hivi na vile. Tunajua wengi ambao tuko nje ya Tanzania kwa muda mrefu, ukiwa nje ya Tanzania unasikia raha unapoona nchini kwako wanafanya mambo mazuri. Hata wakati mwingine huwa wanatuzomea wengine kwamba nyie kwenu kuko hivi, basi inabidi waoneshe, ona hii ni Tanzania, na unapoongea unaongea kwa sifa na kwa furaha, ukiweka kifua mbele. Basi hii ndio sababu kubwa ya kutufanya sisi tuwe na furaha pia. Kwa hiyo na Watanzania wenzangu wote ambao popote pale mlipo, ninawaleteni pia moja kwa moja muone ile serikali yetu inafanya nini. Hapa ni Ubungo Interchange, kama unavyoona hii barabara ya kati ambayo imeshakamilika itapita hapa chini ya daraja, ambapo juu kuna barabara ya juu kabisa ambayo ndio lengo na nia ya kuwaletea hii clip. Kwa hiyo ninawaonesheni barabara huku nikielekea kule upande wa Mwenge ili nitokee kule muione vizuri barabara ilivyokamilika mpaka wakati huu. Ya kwa kifupi hapa bado naendelea kuweka miundombinu ya taa na kadhalika, lakini hasa wanaweka pavement ili watu wapite vizuri. Basi tunaelekea upande wa Mwenge. Kutoka Mwenge nitaanza kurudi barabara hii, barabara kubwa kuelekea Tazara ili muone walipofikia. Kwa kifupi hali inaridhisha sana. Mimi nafikiri ndani ya siku 5, mimi na mawazo yangu, Ndani ya siku 5 itakuwa imefunguliwa hii barabara ya juu kabisa. Mimi ninaamini hivyo. Mimi niko convicted kwamba hii barabara ya juu kabisa itafunguliwa ndani ya siku 5. Leo ni tarehe 29, ongeza siku 5, mimi nafikiri mpaka tarehe 5 tukua precise, mwezi wa 10 barabara hii itakuwa imefunguliwa. Huo ni muono wangu binafsi. Usije ukaniuliza siku moja mbona ulisema kama itafunguliwa tarehe 5 kabla ya tarehe 5. Mimi sijui, mimi sio msemaji wa serikali, lakini ninafurahia mwenendo wa kazi unavyoelekea hapa mahali. Basi bila kupoteza muda tunaendelea kidogo kidogo, twende tutembee mpaka pale mbele ili tuone hii barabara ilipofikia. Kwa kifupi ninakujuza kwamba tayari walishapiga lami na wakati huu wako wanapaka rangi na kuweka mistari ile ambayo inaonesha direction. Kwa hiyo ni kwamba wanaonesha direction na mistari ya barabarani, wanaonesha walipofikia. Basi hawa wafanyakazi usiku na mchana wako wakifanya kazi hapo. Unaona wanamalizia kuweka pavement za ile eneo la huku. Hii ni njia ya kuelekea Mwenge mnavyoona hapa. Bado kuna changamoto kidogo ya kumalizia pavement, lakini imeshaandaliwa. Kama unavyoona hapa mbele kuna hizi pavement tayari, hivi tiles ambazo zimewekwa kwa ajili ya kujaza hapa mahali. Nafikiri leo siku nzima leo itakuwa ni kazi ya kuweka hizi vitu hapa, na wale mafundi wanaanza kuchanganya simenti na kadhalika ili paje kuungana na hapa unapoona mbele. Basi wapendwa watazamaji wa Tanzania wenzangu, ni pia niliwaambia hii kazi ni pamoja na kutengeneza maeneo ya mafuriko. Angalia wana control mafuriko pale mbele, wanajaribu kuparekebisha ili hata mvua zikija zisilete shida. Hapo mbele mnaona ni mafundi pia hao wa hii kampuni wanaendelea kufanya shughuli nzima ya kucontrol flood, control mafuriko ili hili daraja liwe imara lipate kudumu kwa muda mrefu. Na basi mnaona kuna mafundi wako sehemu zote na kila mahali wako. Huyu ni Mchina pia yuko kazini. Kwa hiyo kuna mafundi mbalimbali, ma technical, ma engineer wakijaribu kutupa raha wa Tanzania. Hata mbwa wanakuja pia kuangalia na kushuhudia uzuri wa barabara hii inavyotengenezwa. Kwa hiyo kama hata mbwa wanakuja kuangalia na wanashangilia, wanaona wanatingisha mkia, basi hata sisi pia tuna wajibu pia kushangilia na kuona na kujivunia kazi ya Watanzania wenzetu, kazi ya viongozi wetu wanaoifanya ili eneo la Ubungo Interchange. Asanteni, mimi sio mwongeaji sana, basi kumbe moja kwa moja tunaenda mpaka pale sehemu ya kuvukia. Basi kwa kifupi tumeshapakaribia kabisa ile eneo. Hapa upande wangu wa kushoto ni eneo ambao wanahifadhi vifaa vyao wa mafundi. Kama unavyoona lori imetoka kuchukua baadhi ya vifaa, na kuna mafundi ma technicals mbalimbali ndani ya hii lori, lakini wote ni kwa ajili ya kufanikisha hii shughuli nzima ya ujenzi katika hili eneo la Kibungo. Hapa pia niliona ni mwibia huyu fundi kama umemwona, anatengeneza, anaunganisha nyaya tayari katika hii nguzo ili umeme wake. Basi pia ni jukumu letu wa Tanzania pia tuilinde hii kazi wapendwa. Ni kazi ambayo ni kazi nzuri na ni kazi ngumu, wameifanya kwa moyo, ingawa pia wanalipwa, lakini bila shaka wameweka moyo na Watanzania wengi ambao wako hapo wanafanya hii kazi. Kwa hiyo tulinde miundombinu yetu, tujifunze kuitunza ili iendelee mbele. Haina maana kama leo wanaitengeneza afu kesho imeharibika tena, tutakuwa pia tuna wajibu upande mwingine wa kujibu. Basi hapa ndio mwisho wa safari yangu ya kuelekea Mwenge. Basi hivi tutavuka hapa ili niwaoneshe upande ule ambako barabara inatengenezwa, hii barabara ya juu kabisa. Na hii ndio ilikuwa ni nia ya safari yangu ya leo. Mnaona ni mkeka tayari umeshakuwa mweusi, umeshapaka simenti imekamilika na kila kitu kimekamilika. Ukiangalia kwa upande wa hivi, ninaweza kusema hata lori linaweza likapita hapa lilipo, ila tu wanaendelea kuweka ile mistari, michoro ya barabarani ambayo inatuonesha upande wa kupita na kadhalika. Lakini habari njema tu, mtagundua kwamba hata barabara ya mwendokasi pia imekamilika. Iko barabara ya mwendokasi katika hii daraja, katika hii barabara ya juu kabisa. Kwa hiyo mimi natumaini kwamba mwendokasi itakuwa inaelekea hapa Makumbusho. Kama sio Makumbusho, basi itakuwa inaingia hapa stendi hapa inaitwaje hapa karibu. Unaona hii barabara hii hapa nilipo hapa ni mwendokasi, itakuwa inapita hapa. Hii barabara ya mwendokasi, na hii hapa barabara ya magari ya kawaida. Basi tunaona kwamba mafundi wako katika uchoraji, mafundi michoro. Hii imekamilika kabisa, hata mnaweza mkaona ni barabara imekamilika hapa, bado tukuruhusu kupita. Nafikiri wakishamaliza michoro na kazi nyingine za kiteknolojia, za techniques, wataturuhusu kupita. Basi ndio hiyo barabara ninawaibieni tena na waonesheni muangalie ilipokamilika, ilivyokamilika. Basi nashukuru kwa kunifuata, tuko pamoja. Na sasa naelekea upande wa pili wa kule, siwezi kupita hapa juu, watanivuta shati, lakini basi nitapita, nitavuka hii barabara, nitaenda upande wa pili ili pia nikawaleteni muonekano wa hili daraja kwa upande mwingine. Lakini wakati huo nikielekea kule, nitaendelea kuonesha ukamilishaji wa hii miundombinu, barabara, matanki haya yanatengenezwa na kadhalika. Lakini basi nitawaleteni pia kibao cha yule dogo anaitwa Hezron Gaston. Hii inaitwa, kibao chake kinaitwa Siku Mpya. Basi nafikiri na sisi Watanzania pia tuko siku mpya. Kwa hiyo kibao kinaitwa Siku Mpya, na basi mkipenda mnaweza mkaingia katika YouTube yake na mkasubscribe, mkampa big up. Hichi ni kibao cha pili amekitengeneza ili naye aendelee kuwa na moyo katika kazi yake. Basi mnajua cha kufanya, lakini nitawapa kibao chake kipya kinaitwa Siku Mpya, huku mkiendelea kuiangalia Tanzania mpya, Dar es Salaam mpya inayojengwa. Asanteni.
African Flag Music.
Asubuhi imefika, jua nalo lachomoza, ninaiona siku mpya yenye matumaini tena. Asubuhi imefika, jua nalo lachomoza, ninaiona siku mpya yenye matumaini tena. Jana ilikwisha pita, ila kesho haijafika. Nitajitahidi kusahau mabaya yote yalopita. Jana ilikwisha pita, oh, ila kesho haijafika. Nitajitahidi kusahau ya kale yote yalopita, sababu siku ni hii aliyoifanya Bwana. Najua siku ni hii, nitaifurahia tena. Tabu na mateso yote ni hadithi inayokuja, japo nilikata tamaa nilipohofu juu ya kesho, kwa kuzani ya kwamba Hayatokwisha. Jana ilikwisha pita, ila kesho haijafika. Nitajitahidi kusahau mabaya yote yaliyopita. Jana ilikwisha pita, ila kesho haijafika. Nitajitahidi kusahau ya kale yote yaliyopita, sababu siku ni hii aliyoifanya Bwana. Najua siku ni hii, oh, nitaifurahia tena, sababu siku ni hii, oh, aliyoifanya Bwana. Najua siku ni hii, nitaifurahia tena. Amenikumbuka, amenikumbuka, oh, Bwana amefanya siku mpya, ameondoa huzuni yangu, eh. Amenikumbuka.
African to Black music.
Asante sana Hezron, asante sana Hezron Gaston kwa kibao chako kipya, siku mpya. Basi na Tanzania pia tuko katika siku mpya, na hapa tunaendelea kama kawaida, tunaelekea upande wa pili nipate kuwaleteni maendeleo ya barabara upande huu wa pili. Hii ni upande wa kutoka Ubungo, no, kutoka Tazara kuelekea Ubungo au kuelekea Mwenge. Basi tutaona upande wa pili wa hii barabara ni hapa karibuni, ninawaleteni ili mpate kuona pia upande huu wa pili ambao umekamilika. Kama nilivyowaambia, nisingeweza kupita juu ya daraja ambalo linatengenezwa, bila shaka watu wangenishangaa, lakini basi siku moja nikipata drone nitapita kwa juu niwaleteni live vitu kama hivi. Lakini basi nitawaleteni picha muone mambo yanavyoendelea upande huu wa pili. Ule ulikuwa ni upande wa kuingilia kutokea Mwenge kuja Ubungo. Basi sasa hivi natoka Ubungo kuelekea Mwenge, muone pia upande wa huku unaendeleaje. Basi ngoja nigeuke hapa mbele. Na huku kwa kifupi ni kwamba michoro imeendelea vizuri zaidi. Utaona michoro imeshakamilika ya barabarani. Hata kulikuwa ni sehemu ya mwisho kwa utengenezaji kama mlivyoona katika picha zilizotangulia ambazo niliwaleteni katika hii channel yangu ya Herie16M. Niliwaleteni michoro na ilionyesha picha ambayo ilionyesha kwamba upande huu ulikuwa hujakamilika, palikuwa na mashimo, palikuwa na mchanga bado, wakati upande wa kule mbele ulikuwa umekamilika. Basi kwa mtazamo wangu naona kwamba upande wa huku umekamilika zaidi na uko tayari kuanza kupita kuliko ule upande mwingine. Lakini basi ninaombeni Watanzania popote pale mlipo, mkipenda mnaweza mkanisapoti pia Kwa kusubscribe katika hii channel yangu Herie16M. Ni channel ambayo nimeifungua kwa upendo mkubwa. Ni miaka 10 sasa hivi ninayo hii channel, na nilifungua nikiwa nchini Brazil, na nilikuwa nikiposti picha mbalimbali toka nikiwa huko, kwa sababu nilikuwa ni mpenzi wa kuwapashana habari. Kwa mara kadhaa nilikuwa nikikuta kitu kizuri nilikuwa napiga picha na nilikuwa nikiziposti katika hii channel ya Herie16M. Kwa hiyo ni channel kongwe, ingawa nimeanza kuitumia zaidi nilipokuja Tanzania toka Angola, kwa sababu Angola internet ni bei kubwa. Kwa hiyo ni kama ilikuwa imelala hii channel kwa miaka 3 bila kutumika. Basi hapa nitavuka ili muone kwa haraka haraka. Hapa sio mchezo, nitaiba kwa haraka haraka. Kwa hiyo kuwa makini upate kuona, kwa sababu unaona hii barabara nitawaibia kwa haraka haraka, narudia. Kwa hiyo muwe makini. Mnaona michoro ya mwendelezo. Hii michoro imeshakamilika, imetokea huku external inakuja inapita, inaonyesha jinsi ya kupita kwenda mbele. Hii ni michoro ambayo inapita inaonyesha kupanda hii daraja, access ya hii daraja ya juu kabisa ya kupita katika hii interchange. Mnaona mafundi ma technicals wako hapa. Hii ni michoro ambayo iko inachorwa bado. Leo hii asubuhi mafundi wa uchoraji wako pale mbele, lakini yote ni kwa ajili ya kurahisisha. Unaona hii michoro imeshakamilika upande wa huku mpaka pale juu, na huku ndio mafundi wale wanaendelea kuchora. Kama unaweza kuona kwa haraka haraka, kuna mafundi wanaendelea kufanya michoro. Basi niliwaambia hapa nitapita haraka haraka kwa sababu sio mahali salama mimi napoona, lakini basi nitaendelea kuibia kwa jicho kama hivi, lakini inabidi nivuke na kwenda upande wa pili. Basi katika video zote ambazo nimewahi kuwatumia kuhusu Ubungo Interchange, kuna kipande ambacho mnanidai sijawahi kuwatumieni. Ni kipande cha kutoka Magomeni kuelekea Kimara. Ni kipande kizuri kweli, lakini kilishakamilika muda mrefu. Lakini basi na mimi sio mchoyo, leo nina nafasi nafanya mazoezi ya kutembea, basi walau niende mpaka kule nikawaleteni pia mpate kukiona hiki kipande. Kilishakamilika zamani na kinapendeza. Basi tupo pamoja, twende pamoja mkaone hichi kipande kilivyo kizuri. Basi wakati tunaelekea kule nitawaleteni kama kawaida yangu mziki mwingine mzuri unaitwa wa yule dogo Hezron Gaston. Nitaleteni mziki wake wa pili. Mliona siku mpya, basi tayari nimeshauona, umeshausikia, na baadaye naleteni mziki mwingine wake mpya mzuri.
African to Lack Music.
Matatizo ni mengi katika hii dunia. Tabu zetu ni nyingi zinazokatisha tamaa. Matatizo ni mengi katika hii dunia. Tabu zetu ni nyingi zinazokatisha tamaa. Usingekuwa msaada wako, ningeweza vipi? Najua yote ni huruma zako. Usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi? Usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi?
Nianguke. Ulinishikilia sana, usingekuwa msaada wako, ningeweza vipi? Najua yote ni huruma zako, usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi? Yes. Oh, usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi? Usingekuwa msaada wako, e Bwana, ningeweza vipi? Oh, najua yote ni huruma zako Baba, usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi? Umekuwa mwamba wangu, msaada wakati wa shida, umenifanyia njia pasipo njia, Bwana nakusifu. Bwana Baba, ni wewe Bwana, nakupenda sana. Usingekuwa msaada wako, ningeweza vipi? Najua yote ni huruma zako. Usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi? Usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi?
African to Lack Music.
Matatizo ni mengi katika hii dunia. Tabu zetu ni nyingi zinazokatisha tamaa. Matatizo ni mengi katika hii dunia. Tabu zetu ni nyingi zinazokatisha tamaa. Usingekuwa msaada wako, ningeweza vipi? Najua yote ni huruma zako. Usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi? Usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi? Usingekuwa msaada wako, ningeweza vipi? Najua yote ni huruma zako.
Basi Ezron Gaston anamaliza kwa wimbo msaada wako. Bila wewe mimi ningeweza wapi? Basi namaliza kwa hii show nikionyesha hii eneo la huku kutoka Manzese, kutoka Kariakoo kuelekea Kimara. Hii ndio flyover au interchange ambayo ni barabara ya kati. Ya juu ndio ile pale ambayo nimeonyesha, na kwa mbali inaonekana iko juu kabisa. Lakini basi ndio hapa ni Ubungo, Na hii ni eneo la kutembea kwa mguu kuelekea stendi ya zamani. Inaita ya zamani kwa sababu baadaye kidogo tu kuna stendi mpya ambayo inajengwa, ambayo ni stendi ya mabasi ya Mbezi Mwisho. Itakuwa ni terminal ya mkoani, ya mikoa itakapohamishwa hii stendi ya Ubungo. Kwa hiyo mimi bila shaka natangulia kuita stendi ya zamani ya Ubungo ya mabasi ya mkoa. Basi tuko pamoja. Hapa ndio hii ndio njia ya kuelekea kule stendi kupanda mabasi ya kwenda mikoani. Na mimi niko mitaa hii leo na ninawaletea moja kwa moja show ya barabara yetu ya interchange ya Ubungo. Basi nafurahi kuwa pamoja na ninyi. Ninaomba msisahau kusubscribe ili nitakapoletea kitu kingine mpate kufurahia, kuburudika huku mkifurahia maendeleo ya nchi yetu, maendeleo ya Tanzania kwa ajili ya Watanzania. Asikudanganye mtu, basi jionee wewe mwenyewe. Hata kama uko nje ya Tanzania unaweza ukaona Tanzania inafanya kitu gani katika maendeleo ya infrastructure. Basi karibuni, ninawaahidi nitaleteni pia maendeleo ya ujenzi wa stendi mpya ya Mbezi Mwisho. Huko nyumbani kwangu huko Mbezi Mwisho nitaleteni na nyie muone tunafanya nini. Basi kumbukeni kusubscribe ili tuweze kuwa pamoja. Mimi najua ukiwa nje ya Tanzania unasikia vipi kuhusu Tanzania unapoona vitu kama hivi, na basi tuko pamoja na utafurahi vitu vyangu. Basi msubscribe katika Herie16M. Na mimi nawaahidi nikiona mtu amesubscribe katika YouTube channel yangu, na mimi nitasubscribe kwenye channel yake. Najua ni vizuri kusaidiana ili kuendelea kukua. Basi tuko pamoja hadi sasa hivi. Nawashukuru wote ambao kwa namna moja au nyingine mmeshiriki katika kunipa moyo. Ninao zaidi ya watu 1000 ambao wamesubscribe katika channel yangu, tena kutoka mataifa mbalimbali, sio tu Tanzania na nchi nyingine nyingi kama Brazil na Angola na nchi nyingine. Big up sana, nawapenda watu wote ambao mnanitazama, mnatazama hii kazi yangu. Basi tusaidiane basi kukua. Lakini pia kwa wale wanaopenda kuangalia ile eneo, basi mimi naona ni pazuri sana hapa mahali. Pia nitaleteni show ya hii eneo la hapa juu tu muone jinsi inavyokwenda mambo ya Tanzania. Tuko pamoja mpaka wakati mwingine, kwa herini.